Kwa majina naitwa Godlove Isdori, ni mtaalamu wa masuala ya afya, uzazi na ujinsia kwa vijana. Lakini sambamba na hilo, mimi ni mkuu wa program katika shirika lisilokuwa la serikali liitwalo Youth Choice for Change. Siku ya leo nimekuja kuweza kuzungumzia matumizi sahihi ya P2, lakini pia kuelezea baadhi ya side effect ambazo huwa mtu akizitumia kinyume na taratibu zinaweza zikampata, na ya mwisho tutazungumzia nini kiweze kufanyika ili kusudi kuweza kupunguza haya matumizi ya P2 ambayo yamewakumba sana vijana, tukilingania na ripoti ambayo imetolewa ya kwamba matumizi ya P2 kwa wanafunzi hasa wa kike imekuwa ikiongezeka kwa asilimia kubwa. Kwa kuanza na kuzungumzia P2, P2 ni njia mojawapo ya uzazi wa mpango ya dharura ambayo huwa hii inatumika kwa watu walioko kwenye mahusiano wanapokutana kimwili na siku ambayo ni hatarishi. Na nikisema siku ambayo ni hatarishi ni siku ambayo mwanamke akifanya mapenzi pasipo kutumia kinga anaweza kupata ujauzito. Kwa hiyo huwa hii P2 almaarufu kwa jina la kitaalamu tunaita emergency contraceptive inatumika wakati huo na inapaswa kutumika ndani ya masaa 72 ili kusudi kuweza kusababisha ile urutubishwaji wa mbegu kwenye yai la mwanamke lisiweze kufanyika. Na P2 hii ina kazi kubwa zifuatazo. Kazi ya kwanza, inazuia mimba isiweze kutungwa katika mji wa mimba wa mwanamke, lakini pia kazi ya P2 nyingine huwa inasogeza siku za mwanamke, ile mishahara ya kina dada ya mwezi huwa inapelekea kusogeza. Unaweza ukashangaa binti ana kawaida kuingia tarehe 20 au tarehe 15 kila mwezi, lakini P2 anapoitumia ndani ya mwezi ule inampelekea kusogeza mbele zile siku. Sasa basi, matumizi yake haya ya P2 yamekuwa yakisadikika kuongezeka kwa asilimia kubwa, na kwa vile ambavyo inaenda kuathiri hasa hasa hii jopo tuliokuwa nayo la vijana. Na tukiangalia takwimu za Tanzania za mwaka 2012 zinatuonyesha kwamba population ya Watanzania asilimia 60 ni vijana. Kwa hiyo inapotokea kuna matatizo yoyote ya kuwakumba vijana hasa kwenye sekta ya afya, huwa wanaathirika kwa asilimia kubwa. Na kwa nini huwa inatokea hii? Ni kwa sababu vijana wengi wa sasa hivi wamekosa taarifa sahihi ya matumizi ya P2. Na tukiendelea tu kwenye matumizi yake, inatumikaje na inapaswa itumike kwa mazingira yapi? P2 ina madhara yapi? P2 inatakiwa ifanyikeje ili kusudi mtu aweze kuitumia kwa usahihi? P2 kama P2 hii ni njia kama nilivyozungumza mara ya kwanza, ni ya dharura, maana yake sio njia ya uzazi wa mpango ambayo iko imelazimiwa kutumiwa mara kwa mara. Na kitaalam tunashauri emergency contraceptive au P2 ziweze kutumika mara tatu kwa mwaka. Maana yake unatakiwa upishanishe miezi minne minne mpaka kukamilisha mwaka mzima. Lakini imekuwa ikitumika ndivyo sivyo. Sasa hivi wanafunzi unakuta ndani ya mwezi mmoja binti anatumia P2 zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu. Maana yake inapelekea hata kuleta athari kubwa katika mfuko wake wa uzazi au katika mfumo wake wa uzazi. Na pia tunaripotia kwamba P2 kidonge kile kimoja cha emergency contraceptive kinasadikika kufanana na vidonge 30 vya uzazi wa mpango, vile vidonge vya majira. Kwa mtu anapokunywa kile kidonge kimoja ni sasa ameingiza vidonge 30 vya uzazi wa mpango katika mwili wake. Maana yake kama ana tabia ya kuvinywa mara kwa mara hupelekea sasa kuweza kumsababishia changamoto nyingi ikiwemo kuzuia mayai yake yasiweze kupavika kwa wakati, lakini pia inaweza kampelekea hatima yake ya kupata mtoto anapokuwa anahitaji baada ya miaka mitatu minne ya mbele, kwa sababu hii inapelekea sasa binti huyu ambaye sasa hivi tuseme ana miaka 18, ana miaka 20, ana miaka 22, huyu mtu baada ya miaka 5 ni mama, huyu baada ya miaka 5 ni mzazi tena wa watoto. Sasa anapokuwa anatumia P2 kinyume na utaratibu au kinyume na taarifa, inampelekea huyu binti kuweza kukosa uhitaji wa kuwa na mtoto, uhitaji wa kuitwa mama baada ya miaka kadhaa mbeleni. Na changamoto pia nyingine ambayo huwa hii inapatikana ni kwa sababu maeneo husika ambayo P2 zinatolewa hasa kwenye maduka ya madawa, pharmacy hizi ambazo zinauzwa hizi dawa zinauzwa katika maduka mbalimbali ya mitaa yetu, iwe ni hospitalini, iwe ni sehemu ambazo watu wanaweza kuaccess, imekuwa hazitolewi taarifa sahihi kwa mabinti juu ya matumizi haya ya emergency contraceptive au P2. Hivyo basi watu wengi huwa wanatumia njia hii kama sehemu yao ya kupatia kipato, kwa sababu ile kidonge kimoja kinauzwa shilingi 5,000, sehemu nyingine wanauza shilingi 10,000. Kwa unakuta changamoto hii inawakuta wale watu ambao wanauza hizi P2 kuwapelekea kuweza Tamania sana kupata pesa kuliko kujali afya ya yule mnunuzi. Na kwa sambamba na hilo, tunashauri sasa ni kitu gani kiweze kufanyika kuweza kupunguza hizi rate za matumizi ya P2, kwa sababu effect yake ni kubwa, na tunapopata ripoti ya ongezeko la P2 kwa vijana, maana yake matumizi ya kinga, tukimaanisha matumizi ya kondom, yanapungua, kwa sababu mtu anayetumia P2 maana yake alikosa kutumia kinga wakati wa tendo la kujamiana. Hivyo basi, kama kuna changamoto zozote ambazo zinatokea katika kuepuka kutumia kondom, ikiwemo magonjwa, sasa tunazungumzia gonjwa hili ambalo tulikuwa nalo la HIV, ikiwemo magonjwa mengine yanayoambatana na hayo, including masuala mazima ya magonjwa ya zinaa, kaswende, kuna gonorea, kuna kisonono, huwa yanaweza kutokea kwa sababu mtu huyu ameshindwa kutumia kinga sahihi wakati ule wa kujamiana. Hivyo basi, endapo huyu mtu huyu anaweza kupata athari ya kupata HIV, hapa tuzungumzie binti peke yake anayeathirika, tunazungumzia pia hata kizazi chake, kwa sababu kama binti akipata HIV kwa sasa hivi, na ndio tunaangalia takwimu zinatuonyesha kwamba maongezeko ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana yamekuwa kwa asilimia kubwa, hasa mabinti. Mabinti wana asilimia 60 ya ongezeko la maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunaona namna gani matumizi yanavyoongezeka ya P2 yanapelekea hata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kuongezeka, na hii inakwenda kusadikika kuleta athari pia kwa huyu binti atakapokuja kushika ujauzito hapo mbeleni. Maana yake ile HIV asipopata taarifa ya kujizuia kabla ya kujifungua kuweza kumlinda mtoto, maanake pia mtoto anaweza kuathirika na virusi vya ukimwi kupitia kwa mama yake. Na zipo njia nyingi, anaweza kuathirika kupitia damu anapojifungua, lakini pia wakati ananyonyesha. Kwa hiyo akikosa pia taarifa ya kuweza kutumia vile vidonge vya kumzuia mtoto kuathirika na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hupelekea pia kuathirika hiki kizazi kinachofuata. Mwisho wa siku tunakwenda kupambana na kupunguza virusi vya ukimwi, lakini tatizo limeanzia hatutoi taarifa sahihi ya matumizi haya ya emergency contraceptive. Ushauri wetu kama mdau, lakini mshauri kama pia mtaalamu wa masuala ya afya uzazi, tunashauri elimu zitolewe kwa kina kwa vijana, elimu zitolewe kwa usahihi kwa vijana, lakini pia kuwe kuna mifumo ambayo iko stahiki ya hawa wanaouza hizi dawa katika maduka ya madawa, wawe na utaalamu, kwa sababu wengi wanaouza kwenye haya maduka sio wafamasia halisi. Wengi unakuta ni mtu duka la shangazi yake, duka la mjomba, duka la baba, anakaa anauza. Kwa hiyo hawezi kutoa taarifa iliyo sahihi kwa huyu kijana anayekuja kuaccess hii dawa. Kwa hiyo tunapaswa kushauri kuwa kuna mifumo sahihi ya udhibiti, lakini pia kuwa kuna ukaguzi wa hizi dawa zinazotolewa. Je, kuna taarifa sahihi? Kwa sababu unakuta mtu binti anaweza kanunua dawa kwenye pharmacy moja zaidi ya mara tatu, na mtu huyu anamuuzia pasipo kumwambia athari ya hii dawa. Juzi tu hapa nimetoka kushuhudia kukutana na binti mwenye miaka 32 ambaye ana changamoto ya kupata mtoto sasa hivi. Nia kwa sababu gani alikuwa hivyo? Baada ya kupata historia yake nimekuja kugundua alitumia P2 mara 5 mfululizo. Ndani ya wiki moja, kila siku anakunywa P2 mara baada ya kujamiana. Manake alikosa elimu sahihi, kwa sababu kwa usahihi elimu hii unapaswa mtu ukiitumia mara moja ukae miezi 4 uje kuitumia tena. Na ndio maana tunashauri njia zingine za uzazi wa mpango waweze kuzitumia vijana. Hawawezi kutumia basi inabidi wajikinge na kuto kujamiana, la sivyo basi warudi kupata elimu sahihi, watumie njia sahihi za uzazi wa mpango ikiwemo kalenda kuweza kujilinda, lakini pia kuongeza matumizi ya kondomu itawasaidia sana. Kondomu inaepusha na vitu vingi, iwe ni maradhi ya magonjwa ya zinaa, lakini pia ukimwi, lakini pia kusababisha usiweze kupata ujauzito. Ni njia bora kabisa kwa vijana inayoshaurika na inayosadikika, tuweze kuwashauri vijana kutumia. Hayo ndio mashauri yetu, na tunasihi sana wadau kuweza kushirikiana na serikali, kwa sababu hii sio nguvu ya mtu mmoja, ni jukumu letu sote, kwa sababu sisi sote ni tunatakiwa kuokoa vijana, tuokoe kizazi cha baadaye, tuokoe viongozi wajae, tuokoe akina Samia walioko sasa hivi ambao wanatarajia kuwa na njozi za kuwa rais, wanatarajia kuwa njozi za kuwa madaktari mabingwa. Kwa hiyo tukiwaokoa sasa hivi tutatengeneza kizazi kilicho bora hapo baadaye, na nchi yetu itakuwa ni nchi salama yenye ustahiki, yenye vijana wanaoishi katika mazingira sahihi, yenye afya bora na maendeleo bora. Tukilinda afya ya kijana, tunalinda maendeleo yake ya baadaye. Asante.